Namna hii ndiyo hali halisi inayoendelea Nairobi nchini Kenya. Vijana wa Gen Z walirejea maandamano katika miji kadhaa nchini kuelezea kutoridhishwa kwao na mikakati iliyotangazwa na Rais William Ruto kutimiza matakwa yao, ikiwemo kuwafuta kazi mawaziri wake. Walijitokeza katika miji ya kaunti 40 kwa maandamano kumshinikiza rais aondoke madarakani, wakisema wamepoteza imani na utawala wake. Yalikuwa maandamano ya pili makubwa tangu walipovamia bunge mwezi jana kulalamika kupitishwa kwa mswada wa fedha 2024 ambao Rais Ruto alikataa kutia saini. Rais pia alikubali takwa lao la kutia saini mswada wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC na kufuta mawaziri, lakini hakuzima hasira zao hata baada ya kulaumu mashirika ya kigeni kwa kufadhili uasi dhidi ya serikali yake.
Mbona unaogopa? Tunakutetea wewe. Tunakuona vizuri. Hebu chukua huyo. Tunakutetea wewe. Hiyo kitu umeambiwa usirushe leo. Ati unashinda. Acha kuwa anxious, my friend. Let your adrenaline be low. We are peaceful. You are supposed to protect us. Make sure your adrenaline is down.
Katikati mwa miji mingi kuanzia Nairobi, shughuli za kawaida zilitatizwa huku biashara zikifungwa, polisi walipopambana na vijana hao kwa vitoa machozi mchana kutwa. Licha ya baadhi yao kuuawa, kulemazwa na kukamatwa kwa kuandamana, vijana hao walijitokeza kwa ukakamavu kuandamana. Jana baadhi walikamatwa pia kupigwa risasi na kujeruhiwa, lakini wenzao hawakuacha kuandamana. Vikosi mbalimbali vya usalama viliweka ulinzi mkali katika majengo ya bunge, mahakama ya juu na maeneo mengine ya serikali kuzuia kuvamiwa na waandamanaji iliyofanyika mwezi jana Juni 25. Biashara zilifungwa Jumanne katika miji ya Mombasa, Nairobi, Kisumu, Nakuru, Nyeri, Embu, Machakos, Makueni, Kajiado, Kericho, Eldoret, Nairobi na sehemu nyingine nyingi. Barabara kuu nchini zilifungwa na waandamanaji na kukatiza shughuli za uchukuzi. Katika mji wa Kitengela, kaunti ya Kajiado, waandamanaji walifunga barabara zenye shughuli nyingi ya Namanga na kulazimisha barabara kadhaa kufungwa. Waandamanaji hao waliongozwa na mwenyekiti wa vuguvugu la Free Kenya Board Njagi, ambaye alikuwa amebeba bendera ya Kenya. Awali, mwendo wa saa 2 za asubuhi, walikongamana katika kituo cha magari ya uchukuzi cha Kitengela na kuhanganisha wenye magari. Wananchi walazimika kubeba matawi kuashiria kuwaunga mkono waandamanaji, wakisema, tunataka mabadiliko nchini. Wanasiasa wamekuwa wakitupuuza kwa muda mrefu. Kuanzia sasa hali haitakuwa shwari nchini, akasema kijana mmoja akiandamana na mbwa wake katika maandamano hayo. Matrela kadhaa ambayo husafirisha bidhaa kutoka mji wa mpakani wa Namanga yalilazimika kusitisha safari. Katika kaunti ya Trans Nzoia, ofisi ya serikali ya kaunti zilipewa ulinzi mkali na maafisa wa polisi walioshika doria mchana kutwa nje ya Town Hall Complex ambako kuna afisi ya Governor George Natembeya. Polisi jijini Mombasa walikabiliana na vijana waliojipenyeza miongoni mwa waandamanaji wa amani na kusababisha vurugu katikati mwa jiji la Mombasa. Maandamano hayo yalianzia maeneo ya Bombolulu ambako vijana waliochoma magurudumu ya kufunga barabara kabla ya polisi kufika huko na kuzima moto. Maandamano hayo yalibadilika ghafla Na ikamlazimu afisa mkuu kituo cha polisi cha katikati ya jiji Bwana Maxwell Agoro kuwaomba waandamanaji kusitisha maandamano katika eneo la Sabasaba. Wakati mmoja, polisi walivamia soko la wazi la Karatina na kurusha vitoa machozi wakiwafuata waandamanaji. Wafanyabiashara walipata hasara kubwa huku bidhaa zao zikiharibiwa katika mkanyagano uliofuata. Biashara zingine zilifungwa kwa haraka kwa kuogopa uporaji. Katika mji wa Nyeri, polisi waliweka vizuizi kwenye barabara kuu zinazoelekea vyuo vikuu vilivyo karibu. Katika mji wa Meru, maandamano hayo yalitekwa nyara na wanasiasa, huku waandamanaji wanaomuunga mkono Gavana Kawira Mwangaza wakiandamana nje ya bunge la kaunti ya Meru. Haya yanajiri kabla ya pendekezo la kumwondoa madarakani kupangwa. Katika mji wa Garissa, ulinzi mkali ulizuia vijana kujiunga na maandamano Jumanne. Namna hicho ndicho kinachoendelea nchini Kenya hadi hivi sasa.